Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kugusa alama ya kengele kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki vile vile. Kazi yoyote ile ambayo haina manufaa kwa upande wako, wanasema hiyo si kazi njema katika maisha ya mwanadamu. Lakini pindi unapoona manufaa, manufaiko, faraja, furaha na mafanikio ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine bora zaidi ya kimaisha, tunasema ni kazi yenye maendeleo. Katika kiwanda cha burudani, watu wengi wanaofanya sanaa na wanaokuja kutufurahisha lakini pia kutuelimisha kupitia kazi zao za sanaa, wamekuwa wakifurahia sana wanapofanikiwa katika moja ya hatua ambazo wanazipiga kila siku. Nikukumbushe tu kwamba katika tasnia ya muziki kwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kuna baadhi ya majina ambayo yakitajwa basi yanaeleweka na kujulikana vema. Si kwa bahati mbaya, hapana, ni kutokana na kazi ambazo wanazifanya, lakini pia kutokana na burudani wanayowapatia watu wengine, kutokana na vituko vyao katika mitandao ya kijamii. Sasa leo nakuletea moja kati ya habari njema sana ambazo zimemkuta Harmonize Rajabu, ambaye huyu ni CEO wa Konde Music Worldwide kama maarufu kama Konde Gang, lakini pia ndiye moja kati ya waona maono wa kwanza kabisa wa record label hiyo. Konde Gang yenye wasanii zaidi ya watano kwa sasa ambao kiuhalisia ni wapo chini ya record label hiyo. Bosi wao ameendelea kufanya jambo jema zaidi na kujitambulisha vizuri kimataifa, kitu ambacho kinawafanya hata walioko chini yake kuongeza nguvu zaidi ya kusogea alipo. Sasa leo kuna habari njema ambayo imewafikia Konde Music Worldwide popote pale walipo. Nadhani itakuwa ni sehemu na ni jambo la furaha sana kwao, kwa sababu rasmi mtandao wa Spotify umewatambua leo na kupewa heshima kubwa zaidi ambayo kiuhalisia itafanya wazidi kujivunia miaka yote. Leo ukipita katika ukurasa ama kurasa mbalimbali za mtandao mkubwa duniani wa kuuza na kununulia muziki unaoitwa Spotify, wamempa heshima kubwa Harmonize kwa kuweka picha yake kama cover ya Bongo Flava Icon. Yaani ukipita katika mitandao mbalimbali unaouzia na kununulia muziki, utakuta imewekwa picha ya moja kati ya wasanii, alafu wanaweka kama ni jumla mkusanyiko wa aina ya muziki huo. Sasa Spotify Tanzania leo ukipita sehemu ambapo utazikuta nyimbo za Bongo Flava, ndipo utakapokutana na picha ya Harmonize. Harmonize ameapia ama ametokea katika cover hiyo kama ni heshima kubwa zaidi. Ni sawa na kusema this is the Bongo Flava icon. Si jambo la kubeza na si jambo la kuchukulia poa. Can you imagine leo unapita barabarani ikatajwa Tanzania alafu ikawekwa picha yako kwenye bendera ya Tanzania? Utajisikiaje? Hii ni taarifa ya moja kwa moja kwamba wewe pamoja na muonekano wako kwenye bendera hiyo ni moja kati ya wawakilishi kutoka katika nchi hiyo. Na mpaka umewekwa katika eneo hilo, ina maana unafanya mambo yaliyo mema, ni kweli unawakilisha vema nchi yako, lakini pia wewe ni sehemu kubwa zaidi ambayo nchi yako yenyewe inajivunia. Usisahau moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo watu wengi wanapuuzia na kutovizingatia ni kuishi katika uchanya na kufanya kazi kwa bidii zaidi katika maeneo ambayo wanayafanya. Tumeshuhudia mara nyingi, mara kadhaa, Harmonize akisemekana kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao huwa hawalali, muda mwingi wako studio wakikesha kujituma na kupeperusha vema bendera ya Tanzania. Hivi karibuni alikuwa nchini Kongo katika eneo linaloitwa Goma, sehemu ambayo hakika ameenda kujivunia uwepo wake duniani. Ni kutokana na heshima kubwa waliopewa na watu wa Goma, lakini pia heshima kubwa unayoipata nje ya taifa lako. Sambamba na hilo, kudhihirisha kwamba yeye ni moja kati ya vijana bora wanaopenda wenzao pia wafike mbali, leo ameshare moja kati ya audio na video ya moja kati ya wasanii wa Tanzania, kina dada wanaojitafuta kwa sasa na wanaokuja kwa kuchipukia kwa kasi sana. Hapa namzungumzia mwanadada Sarafina ambaye ameshare akicheza wimbo wake na kuuimba kabisa, huku akiandika kwamba huu wimbo unapendwa sana na mpenzi wake Kajala, mpaka atakaporejea nyumbani atamkuta tayari ameshaukalili huo wimbo. Anasema waliupitisha wakiusikiliza kati yake yeye pamoja na DJ wake DJ7, na akagundua kumbe baada ya kuuzingatia na kusikiliza akagundua kwamba ni bonge moja la Club Bang, na akaamua kushare kwenye mtandao wake. Hii ni sapoti kubwa sana kwa msanii mkubwa kama Harmonize kushare nyimbo ya msanii mwenzie. Hii inakuja kutujengea picha ya kwamba kumbe tunaweza tukasapotiana na kufika mbali zaidi. Kiuhalisia, kushare kwa wimbo wa msanii anayechipukia kwenye akaunti ya msanii mkubwa kabisa ni ishara tosha ya kusapoti vitu ambavyo anavifanya, ni ishara tosha ya kuhakikisha kwamba kumbe Tanzania tunaweza tukashikana na kufika mbali zaidi. Hongera pia kwa wasanii wengine wanaoendelea kufanya vizuri katika mitandao tofauti tofauti na kuendelea kuvunja rekodi nyingi nyingi ambazo wengine hata hawakuzitarajia, lakini bado Tanzania imeendelea kuzikimbiza. Ila kubwa kwa leo ni heshima aliyopewa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Gang FC, Tembo himself, Konde Boy Rajabu Bakhresa, kwa kupewa heshima ya picha yake kukaa kwenye cover, kwenye picha inayo symbolize, inayoelezea, inayowakilisha Bongo Flavour katika mtandao mkubwa duniani wa kuuza na kununulia muziki wa Spotify. Ni heshima kubwa, ni furaha iliyoje kwa Harmonize na Konde Music Worldwide ambao kupitia akaunti yake ndio walioshare habari hii. Nasi tukasema kwa sababu Hatua TV tupo kwa ajili ya burudani, kuelimishana, kuburudishana, lakini pia kuambiana uhalisia wa mambo namna yanavyokwenda, basi si vibaya kama tutamjulisha mwanafamilia mwenzetu kwamba kuna jambo ambalo Konde Boy, Harmonize, Tembo, Teacher, Jeshi na majina mengine kibao ambao anajiita kapewa heshima hiyo. Una maoni gani kwa Harmonize na wasanii wengine wanaofanya vema? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.